Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, kama unavyoona mbele ya runinga yako tuko na mzee hapa ambaye atajitambulisha jina lake. Mzee, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani tafadhali?
Mimi naitwa Mwami Ekwato Itongwa Isengambo Seki waleweka na Nyomoelwa.
Uko mwami wa groupement gani?
Mimi niko mwami wa asili, maana yake niko mwami mubasi mukinje yote benye kuwa mu territoire ya Fizi Itombwe.
Asante sana. Kulingana na kifo hiki cha mzee Kibukila Mtetezi, umekipokeaje kikifo na maoni yako iko namna gani?
Ndio, kulingana na kifo hiki tunasema mu lugha yetu tunasema tunanyang'anywa.
Ndio.
Tunanyang'anywa kitu kikubwa sana. Mukibembe tunaimba boolo etwanyakwa ya itondola bita yaya ya mchua vita yaya, maana yake kichwa ya vita inaenda, kichwa ya nini inaenda. Lakini maoni yetu ni kusema kama milima yetu itupatie kiongozi mwingine tena atakayekuwa nafasi yake ili aongoze kazi tena. Asante.
Asante kwa kadiri ulivyomfahamu, alikuwa ni mtu wa aina gani? Je, alikuwa mtu wenye vurugu sana au namna gani?
Kwanza alikuwa mtu wa hekima sana.
Ndio.
Alipambana kabisa njia zote zile, alipambana na tuliona kama alileta sifa nyingi mumtaa wetu wa Fizi Itombwe. Kwa kufuatana na gizi nilimuona na milimi ilivyomuongoza, ilimuongoza vizuri sana na alikuwa mtu wa hekima sana.
Endelea kuandamana nasi mpaka tamati. Hapa ndipo tunafikia tamati pamoja na mzee Mwami. Tunakushukuru mzee.
Ndio, na mimi nawashukuru sana wa journaliste kupokea maoni yetu, na zaidi ya yote tunaambia watu watulie ili tumuzike na heshima yote, na yeye ni hero wetu, anafanya kazi kubwa sana, na tumuzike na heshima, wasifanye fujo ili tumufikishe mafasi yake, na atakapo pata kiongozi mwingine atajiincarne juu yake ndani yake, na kazi itakuwa mzuri zaidi. Asante.
Asante sana. Baada ya kuwafuata wa viongozi ambao walisema kwa ajili ya kifo cha mzee Mtetezi, hatukukomea hapo. Tumemtafuta mwanadada ambaye ni mkaaji pia wa tarafa la Fizi ambaye ana dukuduku lake ambazo kulitoa. Jambo dada, jina yako tafadhali?
Jambo sana. Naitwa Sofia Amuri.
Kifo hiki cha mzee Mtetezi unakipokeaje?
Kifo hiki kinashangaza Wabembe sana kwa kuona huyu kaka ni mtu mwalipigana sana mbali na mbali. Kwanza mimi habari hii nilipokea, nilikuwa kwenye kazi, nikasikia se njo vile mtetezi anakufa. Mtetezi? Ase ndio mtetezi anakufa. Maana hivi Fizi tunaregrete sana, tunapoteza elema moya kabambi, usikie tu hatujui tutaenda wapi. Tuishalia tunachoka, maana huyu kaka anatulumisha roho, hatuwe tuseme ai. Babembe yote kuanzia nje chini yulu, maana kuanzia Bulaya wapi, maana tuko kimya. Tunakosa vya kusema, tunalia, tunachoka. Basi Mungu ndiye atupatia na Mungu akampenda kutushinda. Mungu amlaze mahali pema. Mtetezi wetu, mwongozi wetu ni mtu mwalipigana sana, suja. Hatuye tuseme nini? Basi kifo ni ya Mungu, hakuna cha kusema, maana tunaregrete sana. Fizi mzima iko kimya. Kimya kimya, tunapoteza sana.
Pole sana dada, nakushukuru.
Asante.
Asante sana mtazamaji, tunaendelea kuuliza baadhi ya maoni ya wengine. Endelea nasi na uweze kubonyeza hapo mahali pa kujiunga na kuweza kuwasambazia wengine ili wapate kupata taarifa kemkem ambazo tunakuletea kutoka Fizi moja kwa moja mjini Baraka. Asante kwa maoni yako.
Jambo,
Jina lako unaitwa nani?
mimi naitwa Maketilu Ala Geotref.
Asante sana. Karibu kwenye Tanganyika TV mzee. Yapi maoni yako ambayo umepokeleaje kifo cha mzee Mtetezi Tresor?
Nashukuru sana. Kifo cha mzee kinatushangaza, kinatuweka katika hali ya kutokuelewa tuweze tuseme nini. Maana sisi huyu aliitwa Ibu Ela mtetezi, na ni kweli ni mtetezi, alikuwa mtetezi na alikuwa Ibu Ela. Lakini wakati tuliposikia kwamba yeye amefariki ghafla hivi, Kongo yote, Sud Kivu yote, teritoria ya Fizi yote, Ubembe wote kwa jumla, tuko katika kilio. Na kwa sababu amekufa ghafla, hatuna neno tunaweza kuongeza. Jambo kubwa tunasema tu Mungu alimkamata, alitutolea naye na tena amemkamata, basi jina lake litukuzwe. Lakini tuna matumaini ya kwamba kwenye alitoka mwingine ataonekana.
Pole sana. Una matumaini yapi? Unatumaini kwamba atapatikana kirahisi kweli pengo lake kuweza kuzibika?
Yeye hatapatikana tena, lakini wale haliotumikana nao miongoni mwao ataonekana mtu mwingine ambaye atachukua wazifa wake.
Tunakushukuru mzee.
Asante sana, nami niwashukuru.
Sisi serikali ya Kongo kwa niaba ya rais ambaye ndiye dereva wetu na amekubali kusema ya kwamba watoto wa nchi ambao wako napigania nchi yao waje wapiganie nchi yao na wawekwe uwazi uhuru kupigania nchi yao. Tuna huzuni kwa sababu hawa ndio washujaa ambao nchi inategemea, na hususani huyu ni shujaa mojawapo ambao nchi ilikuwa inategemea. Tukisema Fizi, amani na ushujaa wa Fizi ni ushujaa wa Kongo. Kwa hiyo shujaa ameanguka na Mungu ana washujaa wengi, atusimamishie mashujaa zingine. Kwa leo, kwa sababu wa muda na wakati pia na mazingira, tunawatangazia raia yote ya vile ya Baraka, raia wote wa teritwari ya Fizi na raia wote wa Kongo ya kwamba shujaa wetu kwa sai, kufatana na muda na majira, tunamshindikiza sote, tumshindikize hapo Fizi ambao tunaenda kumstiri. Na kesho saa 3, kwa upendo ambao tunao wa nchi yetu, kwa upendo ambao tunao wa familia, saa 3 tukutane hapa, ndio tutasema maneno mbalimbali na ibada, na tutafunga kwa muda kilio ambacho kitatembea baadaye tukiwa na amani vizuri. Itabere miwechi malela, tutatembea hivyo. Kwa hiyo kanisa tunaiomba tu kuimba wimbo moja, kutuombea Mungu na msafara twende. Yengine yote ni kesho na saa 3 hapa ndio nafasi ambao sote serikali, jeshi na raia, familia tutakutanana hapa. Kwa machozi tunayo, lakini tutafanya hivyo kwa mapenzi ya Mungu. Amen.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.